Naomba nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa bodi, mzee wetu mzoefu Balozi Ombeni Sefue, mwenyekiti wa bodi ya TPDC, na hata wao mambo haya yalivyofika kwenye bodi waliyachambua na baadaye kutoa maoni yao na kuleta kwetu wizarani kwa ajili ya hatua zinazofuata. Nimshukuru sana katibu mkuu wetu wa Wizara ya Nishati Engineer Felchesmi Mramba na wataalamu wake wote wa wizara kwa kufanya hii kazi kuwa nyepesi bila urasimu. Kuna wakati tulifanya wakati wa Christmas, tulikuwa bado tunaendelea kupitia zile document kuona tunakwenda wapi. Nawashukuru sana TRA, FCC, lakini kwa upekee Mheshimiwa Rais, ofisi yako binafsi ambayo ilipitia hii mikataba kwa hatua, kila hatua ambayo tulikuwa tunakwenda chini ya usimamizi wa katibu mkuu kiongozi. Bila shaka Mheshimiwa Rais, mambo haya yasingefanyika kama wizara nyingine zisingeweka mkono wake. Naomba nitambue ushiriki wa Wizara ya Fedha, Wizara ya Katiba na Sheria na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kwa kweli hawa walitupa sapoti kubwa ya kufanya hili jambo liweze kufanikiwa. Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana naibu waziri wangu Judith Kapinga. Pamoja na kwamba ni mwanasheria, pamoja na kwamba umri wake ni mdogo, alikuwa na maswali mengi sana kwa kila hatua. Alinisaidia sana kupitia kila kipengele. Nilikuwa nawaambia wakati tunajadiliana, wakati wa kutangaza kwenye market, kuna vile vimaandishi vidogo vidogo vinaitwa disclaimer. Huko ndo kunafichwa vitu vingi. Mwanasheria wangu Judith Kapinga sasa hivi namgeuza kuwa mwanasheria binafsi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kunipa mwanasheria. Alikuwa ananiambia, Mheshimiwa Waziri, uchawi uko kwenye disclaimer hapa. Tuanzie hapa kabla ya kusoma haya mambo mengine. Kwa kweli namshukuru sana kwa kazi kubwa aliyoifanya.